الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلال ومن أي عمل يقرب إلى النار. أيها الجمع الكريم، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه قد فاز ونجا المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله, nakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ucha Mungu ni kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha na kuachana na yale ambayo Allah ameyakataza. Akifanya hivi Muislamu atakuwa anakaribia daraja la uchamungu, pamoja na kufanya yale yote ambayo yapo ndani ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, neno uchamungu limezoeleka sana mpaka ikafikia pahala mtu anachukulia kwamba akisikia neno uchamungu ni kitu cha kawaida ambacho hakina ule msisitizo, ni kwamba Allah ndivyo alivyosema hivyo, bali uchamungu umechukulika ni kama maneno ya kawaida kwa sababu ya kule kukaririwa mara kwa mara kusemwa. Na tutambue ya kwamba uchamungu ndilo jambo ambalo litakalomuokoa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika haya maisha yake ya dunia, kadhalika na akhira. Angalia Allah anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule atakayemcha Allah ukweli wa kumcha, basi Allah anamfanyia wepesi waye kufaulu katika mambo yake. Sasa uchamungu huenda mwingine akachukulia kwamba ni pale tu anapokuwa mbele ya watu yeye ndiye anatakiwa kuwa mcha Mungu, lakini uchamungu si hivyo. Uchamungu ni kumcha Allah popote pale uwapo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote pale uwapo, popote pale unapokuwa, upo mbele za watu, upo peke yako, basi mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukishajikuta sasa umefanya yale ambayo Allah anayachukia, basi fuatisha jema baada ya kuwa umekosea. Hili jema litafuta lile ovu ambalo umelifanya. Ibadallah, leo tuangalie mambo 10 ambayo Muislamu yampasa kwake yeye kuyafanya pale anapofikwa na asubuhi, kwa sababu kila asubuhi inapofika, asubuhi hiyo inasema, ewe mja wa Allah, jichukulie zawadi katika siku hii, kwani hakika nikiondoka sintarejea tena mpaka siku ya Kiyama. Na tutambue ya kwamba kila mmoja atahesabiwa kwa kile alichokuwa anakifanya katika haya masiku. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas.
Masiku haya Allah anayegeuza geuza. Ukiangalia alfajiri ya leo palivyokuchwa ni tofauti na ya jana. Hivi sasa ni saa ngapi ukiangalia, na ukiangalia jana muda kama huu hali ya hewa ilikuwa ni tofauti. Hivi ndivyo Allah anatufundisha na ndivyo mambo jinsi yalivyo. Sasa kama siku zinatofautiana, katika hizi hizi siku Allah atakuja kutuhesabu ni yapi tuliyoyafanya katika mazuri, Allah akatulipe mema, lakini ni yapi ambayo mwanadamu amefanya maovu ataenda kulipwa kutokana na vile alivyofanya. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan wal jazaa'u min jinsi al-amal, utalipwa vile ulivyokuwa ukifanya. Kama ni mema utalipwa wema, kama ni uovu ulifanya basi hakika uovu huo hauendi kwa mwingine. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha, yule atakayetenda wema ni kwa ajili ya nafsi yake, anaitetea nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asaa fa'alaiha, yule atakayefanya uovu akajua ya kwamba anamkomoa mtu mwingine au kutokana na starehe za nafsi zake, basi ajue ya kwamba anaiangamiza nafsi yake siku ya Kiyama. Ma min yawmin asbaha fihi ibn Adam, hakuna siku ambayo mwanadamu anapambaukiwa na asubuhi illa farada Allahu alayhi asharata ashiyain, isipokuwa Allah anamfaradishia, anamwajibishia kwake yeye mambo 10 kuyafanya kwa hiyo siku aliyofikwa na asubuhi. Jambo la kwanza kabisa, dhikrullahi ta'ala inda qiyamihi. Kwanza kabisa mwanadamu analazimishwa na sheria kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala pale anapoamka asubuhi. Hii ni kurudisha shukurani kwa Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi waliolala wakapitiliza ikawa ndio mwisho wao wa kuishi? Ni wangapi waliolala hali ya kuwa ni wazima lakini wameamka wao ni wagonjwa? Kwa hivyo Muislamu pale anapoamka asubuhi yampasa kwake yeye kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah pale unapoamka. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Shukrani njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi ahyana, yule ambaye ametuhuisha, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilayhi an-nushur, na kwake yeye ndiyo marejeo. Hii ni kuonyesha kwamba mwanadamu yeye hana umiliki wa aina yoyote katika maisha haya. Ukitaka kujua hivyo, angalia wale waliokuwa na matarajio mengi ya kuyafanya katika maisha yao, lakini mwisho wa siku matarajio yale yanaishia njiani. Mtu anatarajia afanye mambo kadha wa kadha, kwamba kesho nitafanya mambo yangu yatakwenda hivi mpaka siku inaisha, lakini hiyo siku haifiki. Ima usiku wake au asubuhi tu inapofikia mtu yule, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja yeye na kumtakasa pale ambapo asubuhi inamfika mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, mtaje Mola wako mlezi pale unapoamka. Na hii ni kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema ya kwamba hakuna mwenye uwezo na nguvu zaidi yake Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye aliyekujalia huo uhai mpaka ukafika jioni. Idha asbahta fala tantadhiri almasaa, unapofikwa na asubuhi siku zote usitarajie na kuwa na matarajio kwamba utafikwa na asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa, na ukifikwa na asubuhi usiwe na matarajio kwamba jioni itanifikia tena, kwani wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi inayojua katika ardhi ipi itafia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi wenye sifa ya imani, enyi waumini, mtajeni sana Mola wenu mlezi, wasabbihuhu bukratan wa asila, na mtajeni Mola wenu mlezi nyakati za asubuhi na nyakati za jioni. Thanian, jambo la pili, satrul aura, kustiri uchi. Jambo hili ni lazima. Kwani wangapi hivi leo tunawaona wanatembea wakidhani wamevaa, kumbe hawajavaa? Tuangalie mabinti wa Kiislamu ni namna gani walivyo hivi leo. Tuangalie hata vijana kadhalika, anadhani kuwa kavaa lakini hajavaa. Mwanadada wa Kiislamu anavaa nguo lakini maumbile yake yanaonekana. Huu ni uchi, hata ufenyeje bado kuwa ni uchi. We pamba utakavyopamba, lakini bado la yastawi alkhabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu alkhabith. Siku zote jema na ovu haliwezi kufanana, hata kama uovu ule ukawa ni mwingi kiasi gani na ukapambishiwa na ukapambwa kiasi gani, ikaonekana kwamba sio uovu, uovu utabakia pale pale. We ipe jina utakavyoipa jina huo uovu, lakini bado uko pale pale. Allah anakuambia la yastawi alkhabithu wat-tayyib, kitu kizuri na kibaya hakiwezi kuwa sawa. Huu ni ubaya, ni ubaya hivyo hivyo. Pamba utakapopamba bado ni ubaya hivyo hivyo. Ni sawa sawa. Umemkuta panya ndani kwako kafa na anatoa harufu, ukasema ngoja ninunue miski ninyunyuzie katika kwa huyu panya ili ile harufu iondoke. Haiwezi kuwa hivyo. Utafanya hivyo na bado itakukera ile harufu, itakufanya ondoa ule mzogo ulioko pale, maisha yaendelee. Kwa hiyo uovu ni uovu tu, hata kama ukapewa jina zuri kiasi gani. Allah anatuambia ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu kila pale mnapoelekea kuswali. Lakini hii sio kuswali tu, bali mazingira yote tunayoishi lazima mwanadamu astiri uchi wake. Taka usitake, Allah ameshasema. Ukienda kinyume utakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nilikwambieni khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu. Kwani ukivaa vizuri kipi kinakupungukia? Lazima mtu akuone kwamba shepu yako ikoje, ndipo watakuvutia au ndipo utaonekana kwamba wewe ni mjanja. La, huu ni udhalili. Kwa nini umuonyeshe mwingine maumbile yako? Mimi sina haja na maumbile ya mwingine, wala mwingine hana haja na maumbile yako. Kila mmoja vile alivyoumbwa iko hivyo hivyo. Aliyekuumba ndiye anayekujua na ndiye anayekuamrisha wewe ujipambe. Waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, yule atakayemwasi Allah na mtume wake atakuwa amepotea upotevu wa wazi. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ama jambo la tatu, itmamu lwudhui fi awqatiha, kutimiza udhu kwa nyakati zake. Kwa nini hivyo? Sheria inatuambia ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, kila ambacho hakiwezi kutimia isipokuwa kwa kitu hicho, basi hicho ni wajibu kukifanya. Swala haiwezi kusihi, lazima uwe na udhu. Basi udhu ni lazima pale unapoenda kuswali.
Ma la yatimu alwajibu illa bihi, lile jambo la lazima kama haliwezi kutimia isipokuwa kwanza kitu fulani kifanyike, basi hicho kitu kabla haujaendea kitu cha lazima, basi na chenyewe kadhalika ni lazima. Alwudhu wajibun inma turidu an tusallia, kuchukua udhu ni lazima pale unapotaka kuswali. Majambo la nne, itmamu salati fi awqatiha, na hapa kuna kipengele kutimiza swala kwa nyakati zake. Alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata, wale wanaosimamisha swala, sio wale wanaoswali, wale wanaosimamisha swala bimaana kwa nyakati zake. Muda umefika, basi lazima ni swali, sio nisubirie wateja wapungue katika kazi yangu, katika biashara yangu, ndipo niende kuswali. Hii sio kusimamisha swala, hii ni kuswali. Sasa utaona kwamba kuna tofauti ya kuswali na kusimamisha swala. Kusimamisha swala ni vile ambavyo sheria umeweka, wakati wa swala ni huu, wewe ukatekeleza katika wakati huo huo, huko ndiko kusimamisha swala. Angalia Allah anakwambiaje, fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawapata wale wenye kuswali lakini katika swala zao wanazipuuza, hawaswali kwa nyakati vile ambavyo sheria imesema, wao wakafuata hivyo hivyo. Swala wao wanazisahau na kuzipuuza zile nyakati, wao wanasogeza mbele zile nyakati, ngoja wateja wapungue. Sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan am lahum shurakau shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Enyi waja wa Allah, Allah anatuzindua, anatuambia am lahum shurakau shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, au wanawashirika hawa ambao wanaojifanyia mambo yao kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mshirika kawawekea sheria kinyume na ile ambayo Allah kaiweka. Tutamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Na kwa vile mdomo huwapenda sana kuongea, na wapo watakaojitetea siku ya Kiyama, wataambiwa kadhabta, umesema uongo wewe. Lakini tukumbuke kuna aya inayosema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hivyo waonaje ya kwamba unatafuta hoja ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya, halafu ukawa miongoni mwa wale ambao Allah aliyosema kwamba al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tunafunga midomo yao isiseme nasi, watukallimuna aidihim, mikono yao itatusemeza sisi kutoa ushahidi dhidi yao, watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, lakini kadhalika miguu yao itatoa ushahidi kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Tunamwomba Allah atuepushe na hawa ambao watakaofunga midomo yao siku ya Kiyama. Allah anatuambia katika kusimamisha swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini ina nyakati maalum. Sasa ndipo utaona kuna tofauti ya mu'min na Muislamu. Walaysa kullu muslimin mu'minin bal kullu mu'minin muslimin, si kila Muislamu ni muumini. Kuwa makini hapa, si kila Muislamu ni muumini, lakini kila muumini ni Muislamu. Muumini ni yupi? Muumini ni yule anayefuata sheria za Allah vile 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 ilivyo. Kama ni swala anaisimamisha kwa wakati wake. Sheria ya Allah imesemaje kuhusiana na jambo hili, basi anafuata vile sheria imesema. Huyu ndio muumini. Na muumini ni yupi? Allah anasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah, Wale wanaoamini mambo yasiyoonekana kwa macho yao, mambo yaliyofichikana katika yale ambayo Allah amewaahidi waumini. Muumini akaamini akawa na yakini hiyo, basi huyu ni muumini. Na ndio wale watakuja kusema siku ya Kiyama, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilikuwa na yakini ya sawasawa ya kwamba kila Allah anachoniahidi nitakuja kukutana nacho. Watu hao wataambiwa kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kuleni kunyweni. Hilo ni pongezi kwa yale mliokuwa mkiyafanya katika maisha yenu ya dunia. Ama jambo la tano, al-amnu biwa'di llahi fi sha'ni rizq. Na hapa pia kuna kipengele, kuwa na imani, kuwa na amani, mtu kutokuwa na mashaka ndani yake, fi sha'ni rizqi, katika mambo ya kuchuma riziki. Na hii umekuwa huu kama ni ugonjwa kwa wanadamu hivi leo. Mtu akinyongeshewa riziki yake analalamika, anasema kadha wa kadha wa kadha. Hivi Allah angekupa vile unavyotaka wewe, haujui ya kwamba ungepetuka mipaka? Ndipo hapo sasa Allah hakupi kile unachokitaka wewe, bali Allah anakupa kile unachostahili kupewa kwa wakati huo. Huenda Allah angekupa kile unachomuomba kwa wakati huo, ungechupa mipaka, ungefanya israfu, ungefanya ufisadi katika ardhi. Kwani wangapi? Wengi sana. Angalia Firaun, kapewa mali nyingi, lakini ikawa ni sababu miongoni mwa sababu za yeye kuchupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwa na amani na imani katika mambo ya ugavi wa riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika mgongo wa ardhi isipokuwa kwa Allah kina riziki yake maalum. Allah ameshakipangia kwamba huyu atakula kiasi fulani, atakunywa maji kiasi fulani, ndipo maisha yake atakapoishia hapo. Riziki itakapoenda kuishia, maisha yako yameisha. Lakini wangapi hivi leo hatuna imani hii kwamba hakuna kiumbe chochote katika ardhi isipokuwa kina riziki yake kwa Allah. Na tumesahau hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika marahilul khalqi, katika zile hatua za uumbwaji wa mwanadamu pale anapokuwa katika tumbo la uzazi, pale mwanadamu anajiandikia riziki yake mwenyewe. Kitu fulani kitakuja siku fulani na hichi kitakuja siku hii, ima kwa kuwahi au kwa kuchelewa. Hivyo hadithi ya Mtume inavyotuambia katika hadithi ndefu mwishoni kabisa. Sasa hii bado Waislamu sisi hatuna imani hiyo ya kwamba Allah ametuandikia riziki yetu vile itakavyokuwa, na ukiona riziki imekuwa ngumu, vile ndivyo Allah alivyokuandikia hivyo hivyo. Usitamani cha mwingine wewe ukawa nacho, lakini pale tu unapopewa unachupa mipaka kwa namna moja au nyingine. Mtu anatamani lau ningekuwa na mimi na uwezo fulani, ningejitolea katika kujenga msikiti, ningejitolea sadaka mbalimbali, kuwalea maskini. Anatamani hivyo, lakini pale tu anapopewa anasema majukumu mengi, nikitoa hizi kitapungua, hesabu nilizokuwa nazo hazitatimia. Sasa hii ndivyo inavyokuja sasa kwamba Allah hakupi kile unachokitaka, bali Allah anakupa kile unachostahiki. Wewe fanya utakavyofanya, nenda kwa waganga vile unavyotaka wewe, lakini siku ya Kiyama uje kumjibu Allah, kwa nini ulifanya hivyo? Haukuwa na imani ya kwamba huyu aliyekuumba na ndiye aliyesema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, au wewe sio kiumbe cha Allah?
Kama ni kiumbe cha Allah, basi kuwa na yakini hii ya kwamba riziki yako ipo, itakuja kukuwahi, itakuja kukuchelewa. Kuwa na yakini hiyo. Ibadallah, tubu ila Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ibadallah, tukiendelea na jambo la sita katika yale mambo ambayo mwanadamu amekalifishwa na Allah pale anapofikwa na asubuhi kwake ni lazima kuyafanya. Ama jambo la sita, alqanaatu bima qasama Allahu lak, kuwa na qanaa, kutosheleza, kutosheka na kila ambacho Allah amekukadiria uko nacho hivi sasa. Kuwa na qanaa, hebu jengea kwamba hichi Allah alichonipa mimi mwingine hajapewa, hichi nilichokuwa nacho mimi mwingine kapewa, lakini amechupa mipaka kwa hichi hichi. Sasa kwa nini usiridhike wewe kwa kile ambacho Allah amekupatia? Huenda ukapewa kingi, lakini kisio na baraka ndani yake. Lakini yule aliyepewa kidogo maisha yake yapo sawa na yule ambaye kapewa kingi. Kuna tofauti gani? Mwanadamu huwa anapenda sana kujifakhiri, lakini almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun uqba. Mali na watoto ni mapambo tu ya maisha ya dunia haya. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbik. Kama haya ni mapambo, basi mapambo huwa yanaishaga. Mapambo yakiisha, ni kipi kinachobakia? Yanabaki yale mema uliokuwa ukiyafanya, vile ulivyopewa wewe ukaridhika, huo ni wema. Umemshukuru Allah kwa kile alichokupatia, vile ulivyopewa ukavifanyia kazi, kama ni kutoa katika njia ya Allah, kumsaidia maskini, wajane, kujenga msikiti mbalimbali, basi huo wema unaofanya ndio utakaobakia siku ya Kiyama, utauona. Hakuna aliyewahi kuzikwa na pesa zake na majumba yake na magari yake, hakuna. Anavyozikwa maskini ndivyo atakavyozikwa tajiri. Sasa utofauti uko wapi? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mbona kuna tofauti hapa? Mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu. Sasa kwa nini usiridhike na kile ambacho Allah amekupatia ukawa ni miongoni mwa wale wacha Mungu? Kwa sababu wewe vile ambavyo Allah akakukadiria uwe, wewe hautaki iwe hivyo, ukatafuta njia za wewe kujiongezea riziki, ukaenda kwa waganga, ukafanya njia zingine tofauti na njia za kisheria, hapo si mcha Mungu tena. Allah anatuambia nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, hakika sisi tumewagawia wanadamu wakiwa bado katika uhai wao, maishatahum fil hayati dunya, tumewakadiria maisha yao katika haya maisha ya dunia. Huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, huyu atapewa vile alivyoomba kwa wakati huu atapewa kutokana na vile ambavyo Allah amemwangalia mja wake yukoje katika nafsi yake. Lakini huyu hajapewa, Allah ameona kwamba huyu nikimpatia kwa muda huu atachupa mipaka. Ni kuridhika na kile ambacho Allah amekupatia. Ama jambo la saba, at-tawakkulu ala Allah ta'ala, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako yote. Man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yule atakayemtegemea Allah basi Allah anamtosheleza, Allah anampatia hitajio lake, kila ambacho anachomuomba Allah basi atampatia, lakini ima kije kwa kuchelewa au kije kwa kuwahi, kama vile ambavyo ulivyokuwa ukitarajia wewe. Kikichelewa usiwe na malalamiko.
Angalia mwanadamu anapopewa kidogo, anapopewa neema na Allah, anasema Rabbi akraman, Mola wangu kanikirimu. Anakuwa na furaha na bashasha. Hapo ameshasahau ni nani aliyempatia hicho. Lakini pale anaponyongeshewa riziki yake anasema Rabbi ahana, Mola wangu anifedhehesha. Mwana mwingine kampatia mimi kadha, kwa nini mimi, kwa nini, kwa nini, kwa nini, nyingi sana. Lakini Allah ameshatuwekea wazi, huyu atakapopewa basi yeye anafurahia. Lakini ikafika tu siku Allah akageuza tu, basi malalamiko ndipo yanapoanzia na ndipo anachukua njia zingine ambazo si sahihi. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtegemea yeye. Ama jambo la nane miongoni mwa mambo ambayo ni ya lazima mwanadamu kuyafanya pale anapofikwa na asubuhi, asabru ala amri llahi ta'ala wa qadaihi, kusubiri juu ya amri ya Allah. Allah amekwambia uswali, lakini asubuhi inapofika bado na usingizi mzito, pia kadhalika maji bado ni ya baridi asubuhi, uzito katika nafsi ya mwanadamu unakuja. Lakini hiyo ni amri, subiri katika amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala wa qadaihi, lakini kadhalika yale makadirio yake kwa waja wake. Allah amekadiria itafika siku utapatwa na jambo fulani, itafika siku utapatwa na jambo hili. Hizo zote au hayo yote ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia fasbir lihukmi rabbik, subiri kwa hukumu ya Allah vile alivyokupangia. Hakika ya kwamba Allah hajakosea wewe kukupangia hivyo. Nani mwingine angepatwa kama sio wewe? Wewe ndio kiumbe chake. Ampe nani mtihani sasa kama sio wewe, ili akupime utafanya subra au utapetuka mipaka. Kila mmoja huenda ana matukio yake ambayo ameyapitia. Katika matukio hayo, embu jaribu kujiuliza, uliridhika nayo? Matukio ni mengi. Je, tukio hilo ambalo limekupata wewe umeridhika nacho? Usiseme fulani kanisababishia ndio maana nikawa hivi, au isingekuwa hivi basi isingekuwa hivi. Allah anatuambia ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakikupateni jambo lolote la kukuhuzunisheni isipokuwa kimechumwa kwa mikono yenu. Hilo ni sababu tu, lakini qadari iko pale pale. Hata usingefanya hiyo sababu, qadari ya Allah itakapokuja itakufikia tu lazima. Ibadallah, jambo la tisa, ashukuru ala ni'mati llahi ta'ala, kushukuru neema za Allah. Na hapa katika kushukuru neema za Allah, neema mojawapo ni neema ya afya na muda tuliokuwa nao, lakini bado watu jambo hili wamelipuuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wamezisahau sana. Neema hizo ni as-sihha, afya njema, wal faragh, na muda. Anapokuwa mwanadamu na afya njema hakumbuki kwamba kuna kuumwa mpaka amuone mwenzake yupo hoi, ndipo anarejea. Lakini muda kadhalika, pale mwanadamu anapokuwa hana muda tena, yupo kitandani au kadha au kadha wa kadha, ndipo anatamani lau ningeamka hapa nikafanye kheri kadha wa kadha. Fata al-awan. Allah anatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtakaa chini na kuanza kuzidhibiti neema za Allah, kuanza kuzihesabu, basi hamtafikia idadi yake. Kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, hata ile tu kufikwa na asubuhi, hiyo ni neema. Ndio maana tunarudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Hii ni moja katika shukurani tunazomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia tena neema ya afya baada ya kuwa alitufisha. Allah anachukua nafsi za waja wake pale zitakapokuwa zimelala au pale zitakapokuwa macho kama hivi. Hiyo ndio mpango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo la 10 na la mwisho, al-aklul halal, kula chakula cha halali, riziki ya halali. Hapa kwenye uhalali hapa watu wengi sana tumefeli. Tunajua halali ni ipi na haramu ni ipi, lakini hatuyafanyii kazi. Tunachoangalia tumbo lishibe, watu waridhika nyumbani kwako, kwa sababu ukitoka asubuhi ukirudi jioni, asubuhi ukitoka tena lazima uache kitu pale nyumbani. Na kuna wapo ambao wasipoacha kitu asubuhi panachimbika. Sasa anaona kuliko kugombana na kila siku hivi, anafanya kila namna, hajalishi riziki hiyo itakuwa ya halali au riziki hiyo inakuwa ni ya haramu. Cha msingi kitu kipatikane, chakula. Lakini je, ni ya halali au ni ya haramu? Allah anatuamrisha tule vile ambavyo ni vya halali. Kama katuamrisha kula vitu vya halali, bimaana katuharamisha kula visivyokuwa vya halali, bimaana tusile vya haramu. Allah anatuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vilivyo vizuri ambavyo tumekuruzukuni. Akatokea kutokea akanyang'anya mali ya mwingine akaifanya kuwa ndio ya kwake, dhulma haramun. Akatokea kutokea akafanya kila namna au njia aina yoyote akajipatia ile mali au riziki ile, ima ni chakula au fedha au kitu kingine, kwa njia ambayo si ya halali, basi hiyo ni haramu. Hata kama utaipa jina la halali, hata kama utaipambisha kinamna gani, bado ni haramu. Hiyo ni dhulma. Adh-dhulmu dhulmatu yawm al-qiyama. Hii dhulma tunayodhulumiana sisi wanadamu katika maisha haya, hatuoni ni namna gani tunafanya, lakini inakuwa ni viza siku ya Kiyama. Unachokifanya kwa kumdhulumu mwenzako siku ya Kiyama kinakuja kuwa ni giza. Kwa nini hiyo hivyo? Nguvu tunazo, akili tunazo, kutegemea kwa Allah tunaweza. Kwa nini tule visivyo vya halali? Ibadallah, ndugu zangu katika imani, haya mambo 10 kwa Muislamu lazima ayafanye pale anapofikwa na asubuhi yake. Lakini kwa kumalizia, idha asbahta fala tantadhir almasaa, utakapofikwa na asubuhi usitarajie kufikwa tena na jioni. Wa idha amsaita fala tantadhir sabaha, unapofikwa na jioni usiwe na matarajio kwamba asubuhi itanifikia. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi inayojua katika ardhi gani itafia. Tumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizotupatia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.